Now, the Tanzanian youths are looking for Mwijaku. Why? Because Mwijaku had threatened the Tanzanian youths not to protest because they will see what Mwijaku will do to them if they protest. But again, some details are emerging. Mwijaku fled the country. He fled Tanzania before even voting for Mama Samia Suluhu, the person he was defending, the person he was campaigning for. CASSYPOOL receives a lot of roasting at a certain media station, and it is also emerging that CASSYPOOL, one of the sympathizers of Samia Suluhu's campaign agenda, also fled to Dubai. Listen to this.
Halo CASSYPOOL,
Sema sema baba, sema.
uko wapi?
Niko Dubai, Sheikh.
Mm.
Alafu wanangu, mbona mnakuanga hivyo nyinyi baba? Yaani hamna kitu ya maana kupiga simu, lazima mcheke mkipiga simu bro.
Mwanangu, uko Dubai ile ya kule nini Malindi ama?
Dubai Merchants, Ronald Ngala Street.
Na ndo nimewaambia kuweni watu wazima bro.
Ehe.
Hawezi mwezi nipigie simu mnaniuliza kwani Dubai wapo? Wewe follow page yangu bro. You don't follow my page.
Rudia bila kulia.
Kaka, you are in Dubai for real for real.
Kuweni heshima, mna madharau sana Bili nyinyi. Niambie bro.
You are in Dubai for real for real.
Niko Dubai Bili, niko Dubai, nimekuja kufanya mitikasi zangu, ninafanya kambizi bro.
Yenyewe uchao unalipa kumbe.
Yo, vipi? There is a new discussion going on katika mtandao na ningependa kuweka opinion yangu that might not be a very popular opinion. Hii ndio ile mnasemaga an unpopular opinion. Diamond Platnumz kweli amedelete video zake zote na picha zake zote kuhusiana na CCM na rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan amezidelete. Okay? Na kuna watu ambao wanasema kwamba amedelete kwa sababu anahofia kwamba wananchi walikuwa tayari wameanza kutishia huenda wakavamia biashara zake na kuziteketeza. Now, is that the way to go? Nauliza maswali tu. Diamond Platnumz amekosea? Na kama amekosea, je, njia ya kumwadhibu ndio hiyo? Na kama amekosea, amekosea wapi? Amekosea wapi? Amekosea kwa kuingia katika kampeni za Mama Samia Suluhu na CCM, kwa sababu msanii pia anakulia usanii wake, anakulia sana. Akiitwa kwenda kuperform atakwenda, akiona mahali kuna mpunga anakwenda kwa mpunga. So nauliza swali, je, ni makosa kwa msanii kutumia talanta yake kutengeneza hela? Haya, tuseme kwamba sio talanta tu, tuseme anampenda Samia Suluhu na anaipenda CCM na anapenda serikali tu inavyojiendesha. Je, ni makosa kwa msanii anayependa masuala ya kiserikali kuunga mkono? Hayo ni makosa? Najiuliza tu. Ndugu yangu kama Mwashumbe amesema kwamba nilikuwa tuna ile gumzo asubuhi, akaniambia kwamba jamani, unajua Mwakideu, unaweza kuunga mkono serikali kwa mfano, lakini iwe serikali hiyo inatenda haki kwa wananchi. Kama haitendi haki kwa wananchi, basi huenda wananchi wakakugeukia hata wewe unayeunga mkono ile serikali. Lakini kumbuka, Diamond Platnumz sio serikali, hafanyi maamuzi ya kiserikali, hakumfunga Tundu Lissu gerezani, hajawahi kuwatukana wanachama wa Chadema. Yeye anapenda tu masuala ya CCM. So sijui mi najiuliza tu maswali, is it okay? Kuna ubaya ama tunaweza kusema kwamba hii political intolerance imevuka mpaka? I don't know. Mimi nauliza tu, tuzungumze katika comments pale, kwa sababu hayupo serikalini, sio waziri, sio mbunge, ni msanii. Huenda alipata hela, alifuata hela kule, ama huenda anapenda tu mambo ya CCM. Manake miaka yake mingi tu yeye anapiga na kuhubiri injili ya CCM. Tuongee kwenye comments.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Ukiona Tanzania kama wanajeshi watapendua Mama Suluhu, anza kuweka manamba. Ikitoka Tanzania tunaenda Uganda semifinal. Tukitoka Uganda tunarudi kwetu final Kenya. Kwa sababu hatuwezi ruhusu vinyangarika wafisadi ambayo tulitoa mabeberu tukabaki na mabeberu weusi kama kina Mama Samia, kama kina huyu mzee ya miaka 200 ule ya Uganda hapa Museveni. Lazima tusungumuze tatizo la Mwanaafrika. Hatuwezi kubali wakati Tanzania tunasambaratika, sisi tunasifu ama tunachekelea Tanzania. Hapa kwetu Gen Z wameuliwa zaidi, hawajapata haki yao. Hawajaipata haki yao. Hapa kwetu kila mara uchaguzi waibwa, hakuna Mkenya anayepata haki yao. Ijapokuwa waizi wawili wakikutana, mwingine anakudanganya kwamba anakutetea, gizani wanakutana kuibia Mkenya. Nataka kuambia Watanzania, kongole, asua wanajeshi wa Tanzania, kongole sana. Akileta ujinga, weka ndani kwa seli ya wanajeshi, piga matako kiboko kweli kweli. Waambie Tanzania sio Mama Suluhu. Tanzania ni ya wananchi, na akicheza afanyiwe ile kitu. Hatuwezi kubali. Juzi tu ameweka wanaume wanafira wa Kenya. Akina Boniface Mwangi wamefirwa Tanzania. Kata si nani? Mama Samia.
To Tanzania, where Samia Suluhu is now receiving her certificate. Let's cross over.
Kidogo cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, umechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uliofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025. Naomba sasa nikukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hati ya kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Dr. Emmanuel John Nchimbi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa mujibu wa ibara ya 47 ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 47 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani.
Those were live images of President Samia Suluhu receiving her certificate from the Electoral Commission.
Samia out. Samia out. Out. Sisi ni Watanzania kutoka Washington State, tunawapongeza Watanzania wote kwa kile kitendo walichokifanya cha kuandamana maandamano ya amani, japo serikali iliingilia na kuua baadhi ya watu na watu wameumia na watu wamekufa, lakini tunapenda kuwapa pole na tupo wote tumeumia sana. Tunachotaka kusema ni kwamba sisi kama Watanzania pia huku tunahitaji serikali mpya, tunataka kuanza upya, tunataka serikali ambayo itakuwa na demokrasia ya kweli. Watu wataweza kupiga kura, watu watachagua viongozi wa wanataka. Tizama mpaka sasa hata kwenye uchaguzi wenyewe inaonyesha ni hali gani Mama Samia akubaliki. Watu hawakujitokeza kwenye uchaguzi kwa sababu hatukumhitaji, watu tunawahitaji wamewafunga. Huo sio uchaguzi. Watu viongozi ambao tulikuwa tunawataka wako kwenye minyororo gerezani wakitumikia kwa makosa ambayo sio ya kwao. Tunataka mkamwachie Tundu Lissu nje.
Youths in Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying because now protesters in Tanzania are carrying portraits of Raila Odinga. I mean, it's not a joke. If you think it's a joke, it's not a joke. Protesters in Tanzania right now are carrying portraits of Raila Odinga. Tanzania.
Hero, Jemerodi. Kakangu niandikie wimbo la pole kwa Wanatanzania. Niko hapa Mombasa najificha na Zuchu. Ah, Suluhu mama, ufanya nini hapa?
Sasa mimi nimekufuata.
Hapana, wewe umeniharibia rebo, si wasafi tena ni wachafu.
Hata mimi umeniharibia huko sasa wananiambia Dasongo lazima aende, sasa wananiita Dasongo.
Hapana bana, hapana.
Lakini sasa mwanangu, wewe bado mchanga, wewe bado mtoto.
Mchanga aje kivipi? Mimi am 31st years old.
Wewe ni Simba, wewe ni Dangote nakuaminia.
Sema nini wewe? Sasa nimegeuka paka, eti simba.
Kwa nini? You are too young for this. Hujui kitu huku.
Yaani umefanya niko Amanda pressure, yani Amanda, Amanda, Amanda.
Tulia. Simba amemtaja Amanda. Baby, unampenda Amanda?
Ra, Zuchu tulia. Inamaanisha Amanda, yani Amanda pressure.
Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela. Kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu. Pia wanapenda mselemko, kama nilikwambia, wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu, bwana nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.